Mr. Speaker, mimi kwa majina naitwa Kidero Jasuba, wanabunge. Saa zingine mnanichukulianga vibaya, mimi si mtu mbaya. Mimi ni secretary wa bunge. Kuna vitu vinafanyikanga bado naona lazima tuchukue order. Tukiwacha bunge itakuwa bunge ya bure. Sasa msinione mimi ni mtu mbaya. Mimi ni kijana yenu mdogo. Na mimi siwezi kuja kutoa kama hujafanya makosa.
Tumekusamea, ulikosa lakini tumekusamea.
Yeah. Sasa mimi nataka kusema hivi. Mimi nani niliwaambia for free. Mimi ni mtu wa one term na sitoki. Hata kama tutabaki tuna huyo songa songa na former president, tutakufa tu hapo na Yesu lawyer.
Na mimi
Tutakufa. Mimi sitoki. Ama kwa watu one time nimetaka mkono one time nione. One time oye. One time oye. One time oye. One time oye. One time ria. Kumbe mko. Mimi naambianga kila siku.
ni mingi mikono.
Naambianga kila siku. Mtu wa tuta makileta mnakula. Mtu wa tuta makifanya nini? Oya, order, order. Mtu wa tuta makileta mnafanya nini? Mtu wa tuta makifanya nini akileta? Lakini kule mnajua na mtafanya nini? Kabisa.
Sawa.
Mimi nataka niambie wananchi. Wao wananchi ndio walipiga kura. Ndio kwa sababu wameamua Ruto lazima aende nyumbani.
Majani lazima.
Wao watu walienda wakapanga line. Lakini wewe unadanganya mtu ati Raila alituacha kwa serikali.
Majani ya cocaine.
Na wewe unakula na yeye analala njaa. Yeye hana kazi, yeye mtoto wake kwa mlango aendi shule. Alafu unakuja unadanganya mtu ati Raila alituacha kwa broad base. Broad base Raila aliwacha makatels, wezi, masangwenya na makatels na
Masangwenya
Ah, donge odwar ni mondo odhi
wauaji. Bwana, mimi siwezi support William Samoei hata na dawa. Kwa hii Kenya mwenye nachukia kwa maisha yangu, si hata MP ama governor.
kata nyoro na keto mare.
Mimi nachukia William Samoei kama kifo iliua baba yangu. Nachukia William Samoei kabisa.
Ile jana.
Sasa mimi nikiongelea mada ya Sifuna, mimi nawaambia Sifuna ni kijana wetu, ni lazima tusimame na yeye. Wacha niwaambie for free. Sikizeni. Unajua wao Waluhya, bwana Berebe na Msowani. Wacha niwaambie. Hizi miaka zote yenye tumepiga kura, ukiangalia Waluhya wanapigianga Raila kura 100%. Unapata Mjaluo yeye siku ya kupiga kura aenda kukaa kwa baa, lakini Mluhya amewacha kwenda kufanya kazi yake aenda pigie Raila kura. Lakini saa hii wanatoa Mluhya aende akae kwake. Mimi naacha niwaambie for free, ndugu zangu, mkitaka ODM hata isigai kanyaga Western, mjaribu kufukuza Sifuna mimi mnakanyaga. Walai babangu wa mko Oburu kienda utengeneza mkutano Western.
atakufia huko.
Walai utakuwa utazikwa. Na mimi nataka niambie mzee Oburu. Oburu, usidanganywe na William Samoei Ruto.
Huko tutampiga.
Unajua hakuna venye unadanganywa na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anataka kuwa president. Lakini tunataka tuangalie uhusiano yetu na Waluhya iko aje. Hao Waluhya sisi tumeoa wasichana wao. Mimi mamangu ni Mluhya. Bado mamangu ni Mluhya, bado nakatia wasichana Waluhya. Hakuna msichana mzuri mwenye kama Mluhya mwenye anavumilia. Mluhya bado unga ijae kwa ndoo atavumilia. Lakini nikuulize, msichana Mjaluo anaweza vumilia kama una TV? Anaweza vumilia? Hawezi vumilia. Ndio kwa sababu sisi tunasema tutasimama na Waluhya. Na mimi nataka niambie wakina Sifuna, wakina Caleb Amisi, wakina Babu Owino, hiyo meza mchukueni George Natembeya mweka kwa hiyo meza. Mkiweka George Natembeya kwa hiyo meza, tutaenda mbele. Kwa sababu sisi tunajua William Samoei ni one term.
Wadakumenya.
Nikiongelea Senate ya Nairobi, wacha niwaambie kitu moja. Unajua Sifuna Jalango akisimama asimame senator ya Nairobi, Sifuna aende asimame ama Sifuna atolewe kwa ODM, utapata Waluhya watapigia Jalango kura, watampigia Waluhya, watapiga against Jalango. Ndio kwa sababu sisi tunajaribu kusema hivi, mkitaka Jalango akuwe gavana Nairobi, msiwahi fukuza nani na kiti msifukuze Sifuna, kwa sababu sisi Waluhya na marafiki zetu, Waluhya na masemeji wetu. Mtu asikuja kututenganisha na Waluhya kwa sababu ya mambo ya chama. Na mimi nataka niambie kina Gladys Wanga, mimi Gladys Wanga nimekuheshimu, usidanganywe kwa sababu wewe ni governor, usidanganywe na mtu. Kwa sababu wakati wa maandamano wao akina Sifuna ndio mlikuwa mnaenda naye maandamano. Oburu hata hakuwahi Raila maandamano. Yeye alikuwa anakaa na bibi yake na watoto wake. Mimi nataka niambie Oburu popote huko, hata wewe ndio utengeneze chama yako tukutambue. Wacha kutendia vitu za brother yako. Tengeneza yako wewe mwenyewe, hata mtoto wake hawezi ongea kwa podium. Wewe unakuja unatuambia ODM ni yako. Hata wewe ndio utengeneze yako. Ingekuwa Raila sasa ungekuwa Oburu, wewe ungekuwa mkulima. Raila alikuwa anakubeba, hata wewe ndio umepatia Raila sasa akakufa. Wewe ndio umepatia Raila, Raila kubeba ni mtu mkubwa, bali Raila anakubeba kama mtoto mdogo. Bali wewe ubebe Raila. Mimi ndio.
Patia Raila stress mingi akakufa. Hata tafadhali Raila angebaki, wewe uende. Tubaki na Raila wetu.